The records we have show that the total number of Kenyans who have lost their lives in the Gulf region is 316. The breakdown is as follows. Saudi Arabia, 166. Qatar, 58. United Arab Emirates, 51. Iraq, 25. Bahrain, 10. Kuwait, 6. Oman, nil. Iran, nil. The total, 316.
Swali langu nataka kurudia tena kuhusu wafanyaji kazi ambao wanafanya kazi Arabuni, Saudia. Mheshimiwa Waziri, hapa mimi kama seneta wa jimbo la kaunti ya Kwale, kuna shida kubwa sana katika kaunti yangu, kwa sababu wafanyaji kazi ambao wanafanya kazi kule Saudia, kila baada ya miezi 2, miezi 3, Mheshimiwa Waziri, utakuta kwamba kuna maiti yanakuja Kwale. I'm telling you. Juzi miezi 2 iliyopita kuna mwanamke mmoja kwa jina Yes, sir.
Senator, nilitoa agizo kwamba uende moja kwa moja kwa swali lako.
Ndio hilo naenda.
Uliza swali.
Unajua Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, unajua saa ingine mtoto mdogo ataka kuzungumza aseme ba ba ba, anaanza kidogo dogo ndo ataongea.
Hadithi mingi hatutaki. Uliza swali.
Tafadhali Mheshimiwa Spika.
Uliza swali tafadhali, Senator. Uliza swali.
Asante Mheshimiwa Spika. Asante, asante, asante. Sasa Mheshimiwa Spika, kuna dada yetu mmoja kwa jina la Zuhura Swalehe Mwabege. Zuhura Swalehe Mwabege alikuwa akifanya kazi Saudia, aliuawa mwaka jana mwezi wa Disemba. Huyu dada kwao ni Magaoni, sub county ya Msambweni. Aliuliwa na mpaka saa hii familia yake haijapata kwa nini aliuliwa. Embassy yetu ya kule, Mheshimiwa Waziri, mimi nataka nakemea sana, si kama kwa ubaya. Hii embassy yetu ambayo iko Saudia tunataka iamke ifanye kazi. Hawa watu wanaofanya kazi kule wanakufa, wakiletwa hapa hakuna sababu, wanaambiwa mtu amekufa kwa nini? Na embassy yetu iko kule kuwakilisha watu wetu. Faida ya kuwa na embassy kule ni nini? Mpaka sisi viongozi tupige kelele, tupige masimu, tuulize, ndio maiti ziletwe. Mheshimiwa Waziri, nakemea sana embassy yetu, na kama nasema urongo, waseneta wenzangu watasema kweli. Ni kweli si kweli? Watasema mheshimiwa. Wanakufa na hatupati sababu kwa nini. Sasa hii huyo mama amefariki ni mwezi wa 4, familia yake mpaka leo hajajua aliuliwa kwa namna gani. Maiti ililetwa mwezi wa 3 tukazika huko nyumbani. Na sio moja, Mheshimiwa Waziri, wengi sana wamekufa, wengi sana, si Kwale peke yake, karibu Kenya nzima wanakufa Saudia, na embassy haitoi sababu kwamba huyu mtu amekufa kwa lengo gani, ameuliwa kwa nini. Wao ni kimya tu. Ukiwauliza embassy hakuna sababu yote. Mheshimiwa Waziri, tunasema embassy iamke ifanye kazi. Mtu akifa walete maiti watuambie amekufa kwa sababu gani. Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Asante, Senator. Cabinet Secretary.